Mheshimiwa Mwenyekiti, wilaya ya Nkasi ni mojawapo ya wilaya zinazonufaika na uamuzi wa Baraza la Mawaziri wa kumega maeneo ya hifadhi kwa ajili ya shughuli za wananchi ikiwemo kilimo, ufugaji na makazi. Uongozi wa Halmashauri ya Wilaya ya Nkasi unatakiwa kuandaa mpango wa matumizi ya ardhi ili kukidhi mahitaji ya wananchi. Mheshimiwa Mwenyekiti, jumla ya hekta 10,828 zimependekezwa kumegwa kutoka msitu wa hifadhi ya Loasi unaopakana na pori la akiba la Lwafi kwa ajili ya shughuli za kilimo, ufugaji na makazi. Wilaya ya Nkasi haina uhaba wa maeneo isipokuwa kuna changamoto ya mtawanyiko, wananchi wanaishi pale ambapo wanahitaji kukaa, kitu ambacho tunaipa mzigo serikali kupeleka huduma kwa wananchi, tukiendelea kuwaruhusu waendelee kutokomea kwenye maeneo ya hifadhi. Mheshimiwa Mwenyekiti, tunachoelekeza serikali ni kwamba wananchi wapangwe kwa kuangalia matumizi bora ya ardhi ili kuwepo na miundombinu inayowezesha huduma bora za wananchi ziweze kuwafikia wananchi. Na hili swali analolisema kwamba robo tatu ya Lwafi haina wanyama, Mheshimiwa Mwenyekiti, ili eneo lihifadhiwe vizuri na ili liwe na mandhari nzuri ni pale tu ambapo litaachana na shughuli za kibinadamu, na ndio maana yale maeneo ambayo tunayatunza vizuri wanyama huwa wanarudi taratibu na uhifadhi unakuwa ni endelevu. Kwa hiyo nataka niwaambie tu wananchi wa Nkasi kwamba maeneo ambayo tunayahifadhi mengine tunayachukua yakiwa hayastahili kuwa hifadhi, lakini yanapotunzwa kwa muda mrefu uoto wa asili unarudi, mandhari inarudi na wanyama wanaanza kurudi. Kwa maana nyingine wanyama wanatoweka baada ya sisi shughuli za kibinadamu kuingilia maeneo ya hifadhi. Kuna changamoto kubwa katika jimbo la Mheshimiwa Waitara, na hivi karibuni tu askari wetu ameuawa kwa kupigwa mshale. Na hili Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa kweli sisi kama serikali tunasikitika sana wananchi wanapojichukulia mamlaka ya kudhuru wananchi wa hifadhi ambao wanalinda rasilimali za kwetu sisi kwa faida yao wenyewe. Hili Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba niliseme hadharani kwamba wale askari wako kwa ajili ya kulinda rasilimali za taifa na si vinginevyo. Kwa hiyo tunaomba tuheshimu mipaka, tuheshimu hifadhi. Mheshimiwa Mwenyekiti, unapomuua askari hawezi kuibadilisha ile ramani. Askari atakufa, lakini ramani itaendelea kuwepo, ni mpaka pale serikali itakaporudi kuutatua huu mgogoro. Kwa hiyo tunaomba wananchi wasijichukulie sheria mkononi.